Sisi kama serikali tuwaahidi tu kwamba tutaleta fedha kwa ajili ya madarasa, lakini tutatafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa walau hata nyumba moja ya 3 in 1 ambayo inaweza ikatosha familia tatu. Wakati huo tukiendelea kutafuta fedha maeneo mengine. Nchi yetu ina shule nyingi sana. Tuna shule zaidi ya 24,000 nchini. Ukichukua shule za sekondari zaidi ya shule 7,000, ukichukua shule za msingi zaidi ya shule 17,000. Idadi ya wanafunzi tulionao ni zaidi ya milioni 14. Yaani nchi nzima, shule za msingi pamoja na shule za sekondari. Shule za msingi tuna wanafunzi milioni 12 plus. Shule za sekondari tuna wanafunzi milioni 2 plus. Kwa hiyo hebu ujaribu kuangalia idadi ya walimu tulionao ni zaidi ya 270,000.
Ndugu zangu, maendeleo hayana mwisho. Ndio maana hakuna siku mmewahi kusikia nchi moja inasema wananchi leo laleni, jamani, tumeshafika, maendeleo yametosha, leo siku wananchi wote walale usingizi. Mmesikia? Kwa sababu maendeleo hayana mwisho. Na kuna msemo wenzetu wanatumia lugha rahisi, wao wanasema kupumzika ni lini? Naogopa haufi hata ukisema. Wanasema kupumzika ni siku ya kufa. Juhudi za kuhakikisha madarasa katika kijiji chetu hayatoshi ni kazi ya kijiji. Choo kibovu ni kazi ya kijiji. Walimu hawana nyumba ni kazi ya kijiji. Lakini serikali kuu inapoona wananchi wanaelemewa, nayo imekusanya mapato, inasema sasa nina mapato ya kutosha, lazima tushirikiane na vijiji kuhakikisha tunafika mahali sahihi kwenye swala la elimu.
Hii kero ya kijiji chetu hapa, kero kubwa kabisa ni barabara. Hatuna barabara, barabara yetu ni mbaya kabisa, yani haipitiki. Tunapita na pikipiki, hatuna usafiri wa gari hapa, tunapita na pikipiki lakini kwa shida sana.
Choo cha shule chenyewe imekuwa wanafunzi wakienda kwa shida. Wanafunzi tunao wengi sana, lakini wanakaa chini, madawati hakuna. Wanafunzi wanakosa elimu ya kujitosheleza, hasa ukizingatia madarasa ni machache. Darasa moja wanakaa wanafunzi wa madarasa hata mawili mpaka matatu.